Njema mtazamaji wa TBC1, kama ilivyo ada, muda na wakati kama huu tunakutana katika kipindi cha Miale, kipindi ambacho kinazungumzia masuala mbalimbali kuhusiana na afya ya jamii. Mwenyeji wako naitwa Agnes Mbapu, na kusihi tuwe sote mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Kama ndio kwanza unaungana nasi, kipindi hewani ni Miale. Leo hii katika Miale tunazungumzia ugonjwa wa saratani ya tezi dume. Tuko na daktari bingwa wa magonjwa ya saratani hapa nchini, Dr. Ndibalema Yemela kutoka kituo cha matibabu ya saratani pale Besta. Pata makala fupi inayoelezea ugonjwa wa saratani ya tezi dume.
Saratani ni ugonjwa ambao si wa kuambukiza, bali husababishwa na mgawanyiko wa chembe hai ambao si wa kawaida unaotokea kwenye mwili wa mwanadamu. Kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani WHO, saratani ni ugonjwa wa ukuaji wa chembe hai zinazokuwa na kushindwa kuzuilika ndani ya mwili wa mwanadamu. Ugonjwa huu unaweza kuathiri sehemu yoyote ya mwili. Saratani nyingi zinaweza kuzuilika endapo mtu atajiepusha na tabia hatarishi au vichocheo vinavyoweza kusababisha saratani kama uvutaji wa sigara. Pia saratani inaweza kutibiwa kwa upasuaji, mionzi pamoja na drip. Kwa mujibu wa tafiti mbalimbali zilizofanyika hadi sasa, zinaonyesha kuwa hakuna sababu maalumu au chanzo kinachojulikana kusababisha saratani, ila kuna vichocheo vinavyoweza kusababisha saratani kama matumizi ya kemikali, uvutaji wa sigara, unywaji wa pombe, utumiaji wa vyakula vya mafuta kupita kiasi, kuanza tendo la ndoa mapema, kutofanya mazoezi kwa wale watu wanene, kutopata mtoto kabisa na unene kupita kiasi. Leo hii katika kipindi cha Miale tutaangazia saratani ya tezi dume ambapo tuko na Dr. Ndibalema Yemela. Huyu ni daktari bingwa wa magonjwa ya saratani hapa nchini kutoka kituo cha matibabu ya saratani cha Besta jijini Dar es Salaam. Hapa Dr. Ndibalema anaelezea aina za saratani.
Kuna aina nyingi za saratani, kuna zaidi ya aina 200 ukizijaribu kuzichambua, lakini kwa sababu ziko nyingi huwa tunaziweka kwenye magrupu, na magrupu tunaziweka kulingana na aina ya seli ambapo ile saratani imetokea. Kwa mfano, kuna aina za saratani tunaita carcinomas. Hizo ni zile seli ambazo zinaanzia kwenye ngozi kwa mfano, au tunasema lining covering ya organs za mwili, tunaita epithelial lining. Kwa aina hizo za saratani zinaitwa carcinomas. Kuna nyingine zinaitwa sarcomas. Kwa hiyo hayo ni magroup ambazo sarcoma zinatoka kwenye tunaita connective tissues, mifupa, blood vessels zinaitwa sarcoma. Kuna nyingine zinaitwa leukemias ambazo zinatoka ni saratani za damu na zenyewe zipo aina nyingi. Kuna saratani zinaitwa lymphomas, hizo ni saratani zinazoathiri matezi. Alafu kuna saratani za mfumo wa fahamu, spinal cord and brain. Kwa kimsingi, kwa sababu ziko nyingi, saratani huwa zina kuwa grouped hivyo kwa makundi. Kwa hiyo unaweza ukakuta kuna aina zaidi ya 80 za carcinomas, zaidi ya 20 za sarcomas. Kwa hiyo kwa sababu ni nyingi, huwa tunaziweka kwenye magrupu kwa aina hiyo.
Mtazamaji, baada ya kufahamu saratani na aina zake, kama nilivyokufahamisha awali kwamba leo hii tunaangazia ugonjwa wa saratani ya tezi dume. Tezi dume ni ile hali ya chembe hai katika tezi la kiume kukua bila kufuata utaratibu wa mfumo wa mwili katika eneo linalozunguka mirija ya kupitisha haja ndogo, yaani mkojo.
Tezi dume ni sehemu mojawapo ya mfumo wa uzazi wa kiume. Kwa kadri mwanaume anavyozeeka, ni jambo la kawaida pia kwa tezi dume kuongezeka ukubwa na kuvimba. Hali hii kitabibu huitwa Benign Prostate Hyperplasia, BPH. Hili ndio tezi dume. Baada ya kufahamu hayo yote, nikataka kufahamu kazi za tezi dume kwenye mwili wa mwanaume.
Kawaida kama tunavyotegemea mtu azaliwe na macho mawili, kila mwanaume anakuwa na tezi dume ambalo kazi yake linahusika katika mfumo wa uzazi. Zile seli za zinaitwa sperms zinazorutubisha yai katika kuunda kutengeneza mtoto huwa hazitoki hivi hivi, zinakuwa kwenye fluid inaitwa seminal fluid, ambayo mle ndani kuna mazingira na tunasema nutritious elements ambazo zile sperm zinakuwa zinapata. Kwa hiyo kazi ya tezi dume ni kutengeneza hiyo tunaita seminal fluid, ambapo zile sperm zinakuwa zinaogelea mpaka zinaisaidia ile sperm isurvive mpaka pale itakapokutana na yai. Otherwise ingekuwa kwenye mazingira ya huku nje inaweza ikafa. Kwa hiyo hiyo seminal fluid asilimia karibu 30 inatoka kwenye prostate gland. Kwa hiyo yanaitwa maji maji. Nadhani Kiswahili sahihi wanaita manii.
Baadhi ya watu wamekuwa wakiogopa kupima tezi dume kutokana na namna ya upimaji, lakini hapa Dr. Ndibalema anawatoa hofu.
Kuna enzyme ambayo enzyme tunaita antigen ambayo tunaidetect kwenye damu, inaitwa PSA. Hiyo inakuwa nyingi pale mgonjwa anapokuwa na saratani ya tezi dume. Lakini kuna vitu vingi pia vinaweza vikasababisha hiyo PSA iwe juu katika kiwango kile ambacho ni cha juu zaidi, yani maanake kuna normal range. Kwa hiyo tunaweza tukapima PSA, lakini PSA peke yake huwa haitoshi kufanya screening, kwa sababu kuna wagonjwa ambao wanakuwa na saratani ya tezi dume lakini ile PSA iko normal. Kwa hiyo ukikaa unategemea tu PSA, unakuta unasema huyu mgonjwa, huyu mtu ni mzima, kumbe ana tatizo, lakini wewe kwa sababu tu uko unaangalia hiyo peke yake. Wapo wagonjwa wachache ambao PSA iko kawaida lakini wana tatizo. Kwa hiyo tafiti ambazo zimefanyika Marekani na Uingereza zimeonyesha kwamba PSA alone peke yake haileti matokeo, yani haisaidii kuongeza urefu wa maisha au kurefusha maisha katika kama means ya screening, kwa sababu unavyofanya screening lengo kubwa ni kupata ugonjwa mapema, ili huyu mgonjwa kama angeweza kuishi miaka 5 tu akiwa na ugonjwa, tukiupata mapema tuongeze urefu wa maisha yake iwe 12, 15. Lakini sasa ukifanya kipimo ambacho hakisaidii kuongeza overall survival, unaongeza gharama ya bure. Kwa hiyo kwa nature, kwa location, kwa jinsi prostate ilipo, mahali ambapo ilipo anatomic, yani mwilini ilivyo, unaweza ukatumia tunaita physical examination kuweza kuijua au kuisuspect kwamba ina tatizo la saratani. Kwa hiyo ukiangalia iko katikati ya yani kwa chini tu tunasema kwenye bladder neck, chini ya kibofu cha mkojo, alafu na nyuma yake kuna njia ya haja kubwa. Kwa hiyo ukiangalia kwa mbele huwezi ukaifikia kwa nje, lakini kwa nyuma unaweza ukapitia kwenye njia ya haja kubwa ukaipalpate. Sasa katika yani ile katika kuigusa unaweza ukajua, kwa sababu ile mguso wake wa kawaida unajulikana, na ikianza kutengeneza dalili za saratani inajulikana kwa sababu inabadilika.
Inakuwa ngumu zaidi, inaweza ikawa labda na tunaita nodulation, sawa, inakuwa kubwa kuliko kawaida. Kwa hiyo njia rahisi ni ya kutumia kidole kupalpate. Kwa hiyo kile kidole actually kinapoingia, lengo lake ni kukandamiza tu ile prostate ili uweze kuijua tuna texture yake, architecture yake. Lakini sasa kwenye jamii inaeleweka tofauti. Lakini lengo lake ni kuweza tu kuijua ile prostate. Kwa hiyo ndio maana tunapitia kwenye njia ya haja kubwa kuweza kuigusa ile prostate. Kwa hiyo ni kipimo ambacho kinasaidia sana na kimeonekana kabisa ukifanya na PSA una uwezo wa kuwagundua wagonjwa mapema sana na kuwatibu na kuwa na matokeo mazuri, kwa sababu prostate cancer ile early one inaweza ikawa treated vizuri tu, mtu ukapata very stable disease, uka control ugonjwa kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo watu hawahitaji kuogopa. Njia hiyo ya kipimo hicho ni kwa sababu tu ya eneo ya prostate ilipo, yani tezi dume lilipo.
Ugonjwa huu huwapata watu wenye umri wa zaidi ya miaka 45, lakini wenye miaka 50 na kuendelea wako hatarini zaidi kupata tezi dume. Kila mwanaume ana tezi dume, lakini si kila mwanaume anaweza kupata saratani ya tezi dume, kama anavyofafanua Dr. Ndibalema.
Tezi dume kwanza, kawaida huwa jinsi mtu anavyokuwa mtu mzima huwa linaenda linaongezeka ukubwa, size. Kwa hiyo kuna sehemu ya ule mrija wa mkojo unaopita kwenye prostate. Prostate inakuwa kama imezunguka sehemu ya mrija wa mkojo. Kwa hiyo inategemea sasa, kwa sababu ina lobes, lobe gani imekuwa, sababu ile urethra, njia ya mkojo inapita, inaweza ikawa ina obstruct, inazuia mkojo kupita. Kwa ukuaji huo wa kawaida tunaita BPH, benign prostate hyperplasia. Kwa kunaweza kukawa na ukuaji tu ambao ni wa kawaida physiological, ambao unaweza ukapelekea kupata shida ya mkojo au usipelekee shida ya kupata mkojo, inategemea na kiasi gani ile sehemu imebanwa. Lakini katika ukuaji huo inaweza ikawa sasa ni saratani.
Hali ya ugonjwa huu nchini ikoje?
Tatizo la saratani ya tezi dume ni kubwa kiasi kwamba katika zile saratani 10 ambazo ni common, ambazo ni nyingi kwenye nchi yetu ipo. Kwa hiyo katika zile top 10 cancers kwenye overall, yani kati ya wanawake na wanaume, tezi dume ipo, ina rank kama namba 9 hivi kwa mujibu wa data ambazo takwimu ambazo zinatoka kwenye hospitali yetu ya taifa ya Ocean Road ambao wanatibu saratani. Na ukija kwenye ukiwatenganisha sasa wanaume wenyewe inakuwa iko kama namba 3 hivi. Kwa hiyo ni tatizo ambalo ni kubwa.
Je, kinga ya ugonjwa huu ni ipi?
Kuna vitu ambavyo tunasema ni avoidable na avoidable. Kwa hiyo unaweza ukajikinga kwa vitu ambavyo tulivyokuwa tumesema, kwa mfano diet, ukapunguza diet za aina hiyo ambayo tumesema, ukapunguza mazingira ambayo yanasababisha yanakuweka kwenye hatari ya kupata tezi dume kama pombe sana na kuvuta sigara. Lakini kuna vitu ambavyo vinakuwa out of your control, ni genetics, ni mwili wako ulivyoumbwa. Vitu kama hivyo unaweza vikawa nje ya uwezo wako. Sasa pale ndo tunapofanya prevention, tunafanya screening. Kwa hiyo mtu yoyote kwa mfano ambaye ana umri wa miaka 50 ni vizuri akafanya check up, tunaita screening, akaenda akafanya vipimo. Tunashauri kila mwaka aweze kufanya vipimo husika ili kuweza kujua kama tatizo lipo lionekane mapema, kwa sababu matibabu ya saratani ambayo ni tunasema early stage, Yanakuwa ni marahisi na yanakuwa ni kutibu, curative. Alafu pia watu ambao wana kama hivyo tumesema ndugu ambao walikuwa na tatizo hilo pia wanashauriwa kufanya check up. Tena hao tunashauri wafanye katika umri mdogo zaidi, kuanzia miaka 45 na kuendelea.
Huchukua muda gani hadi kumgundua mgonjwa wa saratani?
Vipimo vitakavyofanyika, kama saratani ipo, immediately itajulikana kwamba ana saratani ya tezi dume. Lakini mpaka tatizo linapo, yani yale mabadiliko ya seli mpaka itengeneze saratani huwa inachukua muda. Na ndipo hapa kwenye saratani nyingi huwa tuna uwezo wa kufanya kitu kinaitwa screening, kwamba unaweza ukaigundua saratani mapema. Kwa hiyo kila saratani ina jinsi yake ya kufanya, kwa sababu ile process, ile jinsi saratani inavyotokea toka mwanzo, mabadiliko ya seli mpaka mwisho pale seli inapokuwa sasa ni ya saratani, huwa kuna muda kwenye seli nyingi za saratani. Kwa wakati ule unaweza ukapata mabadiliko ya awali, ukaijua saratani mapema ikiwa kwenye hatua za mwanzo sana, ukaitibu. Tunafanya kwenye saratani nyingi, shingo ya kizazi pamoja na hii saratani ya prostate. Kwa kila moja ina njia yake ya kufanya screening. Lakini mgonjwa anapokuwa na dalili, kugundua huwa haichukui muda. Ni kwamba kitachukuliwa kinyama, kitapelekwa maabara pamoja na vipimo vingine, then kile kinyama kitathibitisha kwamba hii ni saratani. Sababu seli ya saratani na seli ya kawaida vinatofautiana. Kuna wataalamu wa afya wanaoitwa pathologist ambao ni trained, kazi yao ni hiyo, kuweza kuidentify. Kwa hiyo tukichukua kile kinyama tunampelekea huyo mtaalamu, anaangalia, anakuambia kwamba hii ni saratani au hapa hakuna saratani, ni kitu tofauti.
Moja ya dalili ya saratani ya tezi dume ni kukojoa mara kwa mara, ambapo Dr. Ndibalema anaelezea dalili nyingine za ugonjwa huu.
Zinatokana na ule kuminywa kwa ile njia ya mkojo. Kwa hiyo tunasema obstructive symptoms. Alafu mkojo unapokuwa unakaa sana ndani ya mwili tunasema unasababisha irritation, chronic irritation. Kwa hiyo inaweza ikawa ni kwa sababu ya kuminywa au obstruction au irritation. Kwa hiyo obstruction, mtu anaweza akawa anakojoa mara nyingi, sawa, anakojoa mkojo mfupi, yani alikuwa zamani anaweza akakojoa labda mita 1, sasa hivi mkojo unaanguka miguuni, anakojoa mara nyingi, na wakati mwingine kama imebana sana anaweza akashindwa kutoa mkojo. Kwa hiyo jinsi mkojo unavyobaki, anaweza akawa anapata maumivu wakati wa kukojoa, na inategemea kama ugonjwa umefika kwenye, tunasema umeinfiltrate urethra, umeenda mpaka kwenye urethra, maana unaanzia kwenye ile tezi dume yenyewe, anaweza akawa anapata mkojo ambao una damu.
Je, matibabu ya saratani ya tezi dume ni yapi na gharama zake zikoje?
Besta tunashughulika na matibabu ya saratani. Kwa sasa ni matibabu ya saratani, lakini baadaye kutakuwa pia na clinics zingine ambazo zinategemea kuanza very soon, kama za mifupa tunaita internal medicine, moyo zinategemea kuwepo pia. Lakini sasa hivi tunafanya matibabu ya saratani ambayo yanahusisha mionzi, yanahusisha chemotherapy. Na bahati nzuri tuna mashine ya kisasa ambayo inatibu mionzi ya teknolojia inaitwa 3D conformal radiotherapy.
ambayo inakusaidia kupeleka mionzi mingi kwenye ule uvimbe na kupunguza mionzi kwenye organs, tunaita organs at risk, kwa sababu ile mashine ina kitu tunaita MLC, multi-leaves, ambazo inatengeneza shape kuendana na uvimbe ulivyo. Kwa hiyo manake kuna organ nyingine, labda kwa mfano unapiga let's say uti wa mgongo kwa level ya maeneo ya kiuno pale, kuna figo upande huu na huu, ambayo ile mashine ina hizo leaves zina uwezo wa kuziba figo zisipate mionzi, uka concentrate mionzi yako yote kwenye uvimbe unaopata. Kwa mfano labda vertebrae, yani ile mifupa ya uti wa mgongo kama ina shida labda katika tatizo kama hili la prostate cancer, unaweza ukatibu mifupa pia ya uti wa mgongo. Na ndio maana hata bei tunasema sio rahisi kujua ni kiasi gani, kwa sababu kila mgonjwa anakuja na tatizo tofauti. Anaweza akaja kupata mionzi sio kwa ajili ya primary, yani tatizo la awali kama prostate cancer, lakini ni kwa sababu ugonjwa umesambaa kwenda sehemu nyingine.
Je, kuna athari gani kiafya kwa mtu anayepata saratani ya tezi dume?
Kuna wakati unaweza ukashindwa kabisa kupata mkojo. Kwa hiyo unahitaji wakati mwingine kutoboa juu ya chini hapa ya kitovu, tunaita suprapubic area, ili uweze kutoa mkojo, sababu unaweza ukashindwa kabisa kutoa mkojo. Kama mtu anatoa damu, anaweza akapungukiwa damu, alafu anakuwa na on and off infection ya kwenye njia ya mkojo. Alafu pia isipotibiwa ugonjwa huwa unasambaa, unaenda kwenye mifupa, sawa? Unaweza ukaenda kwenye mifupa ambapo manake ile strength, ile nguvu ya mfupa inakuwa haipo. Kwa hiyo mtu anaweza akapata fracture kirahisi sana. Unakuta mtu ameenda bafuni au alikuwa anatembea akateleza akavunjika, kitu ambacho sio rahisi kwa mtu ambaye ana mifupa ya yenye nguvu yake, kwa sababu ile seli inapoenda kule ya saratani ina replace ile normal seli ya kwenye mfupa, kwa anaweza akapata fracture. Na kwa sababu tezi dume inashambulia sana mifupa hii ya kwenye uti wa mgongo, tunaita vertebrae, inaweza ikasababisha ika collapse, ikicollapse inaweza ika compress ile spinal cord, ikakandamiza uti wa mgongo. Ikikandamiza uti wa mgongo, mtu anaweza akakosa nguvu huku kwa lugha rahisi wanasema ameparalyze, lakini sisi tunaita hemiplegia. Anakosa nguvu, anakosa sensation huku chini, kwa hiyo anaweza akashindwa kucontrol mkojo, akawa ni mtu wa kubebwa, hawezi kucontrol haja kubwa. Kwa hiyo ina complication nyingi, na baadaye with time inaweza ikasambaa kwenda kwenye organi zingine, mtu akapoteza maisha.
Dr. Ndibalema anasema kuwa zipo changamoto nyingi katika kuwahudumia wagonjwa wa saratani ya tezi dume ikiwemo wataalamu.
Kuja wamekata tamaa, kwa hiyo unahitaji kuwafariji, kuwaonyesha kwamba hichi kitu kinafanyika, wanatibika au wanaweza wakapata tu nafuu ya kutosha. Vile vile vifaa havitoshi tu generally. Kwa hiyo kuna effort nyingi zinafanyika za serikali, kama hivyo tumesema kuna mashine mbili tunazitegemea za kisasa kama hizi za kwetu hapa itakuja. Kwa hiyo tukipata hivyo tuna uhakika hiyo changamoto itapungua. Hapo vile vile wataalam, tunahitaji kupata wataalamu wengi zaidi wajifunze teknolojia hizi mpya zaidi, kwa sababu kwenye matibabu ya mionzi kuna teknolojia nyingi sana. Kuna tunaita 3D dimensional conformal radiotherapy kama tunayotumia hapa. Kuna teknolojia inaitwa IMRT, kuna teknolojia inaitwa IGRT, kuna teknolojia inaitwa VMAT.
Ambazo hizo zote zinahitaji watu wawe trained ili kuweza kutumia hizo teknolojia.
Kisha anaiasa jamii katika kujikinga na kukabiliana na ugonjwa wa saratani.
Kwanza tusiogope saratani. Watu wakisikia saratani huwa wanaichukulia ni kama ni, kwa Kiingereza wanaita death sentence, kwamba yani ni kwamba umeambiwa sasa unakufa, lakini sio hivyo, kwamba saratani ikiwaiwa mapema inaweza ikatibika. Alafu saratani ikigundulika katika hatua za awali, matibabu yake pia yanakuwa rahisi. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba tuwe na taratibu na kwenda kufanya check up, screening. Ukisikia watu wanafanya cervical cancer screening, nenda kafanye, maana huwezi kujua labda tatizo liko mapema sana, ikigundulika matibabu yanakuwa marahisi. Sijui breast cancer, prostate, chochote kile ni vizuri tukafanya. Wenzetu huko nchi za nje huwa wana utaratibu wa kufanya screening na imesaidia sana, kwa sababu kuna nchi ambazo hii saratani ya shingo ya kizazi ambayo kwetu sisi ni problem kubwa haipo, kwa sababu wamefanya screening na wamefanya vaccination, wanatumia kinga. Kuna saratani ambazo unaweza ukatumia kinga, mojawapo ni hiyo saratani ya shingo ya kizazi. Kwa hiyo kama kuna uwezekano wa kupata kinga, upewe chanjo yani.
Mtazamaji, kinga ni bora kuliko tiba. Hivyo ni jukumu lako wewe na mimi kujenga tabia ya kupima afya zetu mara kwa mara. Kwa mfululizo wa elimu ya afya ya jamii, na kusihi endelea kufuatilia kipindi cha Miale hapa TBC1.
Naam, bila shaka umefahamu mengi kuhusiana na saratani ya tezi dume. Twende kwenye dondoo za afya wiki hii. Na mtazamaji, bila shaka umefahamu mengi kuhusiana na saratani ya tezi dume, na kusihi endelea kufuatilia kipindi cha Miale ili kuweza kufahamu mengi kuhusiana na afya yako. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, mimi ni Agnes Mbapu. Tukutane tena wiki ijayo, muda na wakati kama wa leo.